Serikali ya Kaunti ya Makueni imezindua rasmi ripoti ya maendeleo kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita, ikionyesha kuwa jumla shilingi bilioni 10.2 zimetumika kutekeleza zaidi ya miradi 1400 katika wadi zote 30 za kaunti hiyo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti hiyo, Gavana Mutula Kilonzo Jnr ameeleza kuridhishwa kwake na mafanikio yaliyopatikana, huku akilalamikia vikali kucheleweshwa kwa mgao wa fedha kutoka kwa serikali kuu. GavanaMutula amesisitiza kuwa takwimu hizo zitasaidia kuimarisha uwajibikaji na kuhakikisha rasilimali zinaelekezwa katika sekta zinazohitaji msaada zaidi kama vile afya na kilimo.
Consistently allocated 3.1, 3.2 or more billion every year to development of infrastructure and other projects. This profiles, ladies and gentlemen, has 1,430 projects implemented in all wards, sub-counties, at a total of 10.26 billion. This data empowers policymakers, development partners, researchers, and citizens to engage meaningfully in development discourse and to hold all of us, each one of us, elected and not elected, accountable for the choices we make and the outcomes we deliver.
Please give counties timely and monthly disbursement of county allocations. It is not about the governors, it is not about MCAs, it is not about county ministers, it is not about county workers. You are punishing the citizens of Kenya because they are not getting timely development and services.
It is a tool for planning and monitoring development. Efforts should be made to disseminate it widely, including sub-counties and wards, and upload it to the relevant websites. KNBS on its part will publish it on its website for broad access.